Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nashukuru kwanza makocha wangu kunipa training na vile vile nashukuru tena na watu ambao walionizunguka. Unajua watu waliokuzunguka wanaweza wakakupa kampani moja kubwa sana, kwa sababu unaweza ukakaa nao ukapata ushauri wao na ukaufanyia kazi. Kwa hiyo mimi sina budi, lazima kwanza niwashukuru watu walionizunguka wote na wale wote tunaofanya mambo kwa pamoja. Cha pili, kwanza mpinzani wangu alikuja kwa kujiamini na kujiamini kwamba kama mimi atanipiga na nichukulia mimi ni mwepesi mwepesi, kutokana labda kilikuwa kinamdanganya, labda ni mwili wake ulikuwa tofauti na mimi na kimo chake kilikuwa tofauti na mimi. Kwa hiyo mpinzani kaja kama kwa dharau fulani. Ndio maana mimi nikamuonyesha kwamba kitu ninachofanya kwamba hajui kwamba anapambana na bondia mkali. Na hisi rekodi yangu alikuwa hajaifuatilizia vizuri. Kwa hiyo kama vile, lakini nasema kwa kajitahidi kufikisha mpaka raundi ya pili. Yule alikuwa anatakiwa raundi ya kwanza tu mchezo usiishi.
Mkanda kwako wewe kuchukua leo unaashiria nini katika maisha yako?
Kwanza mimi sasa hivi huu na mkanda wa pili. Kwa hiyo mimi cha kwanza mimi napenda kushindana, kila siku napenda nishindane. Na napopigwa mimi naona kama kujifunza kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nawashauri mabondia waje waombe mapambano na mimi, wajitahidi kugombania hii mikanda. Ndio hiyo ndio kwangu naona challenge moja kwangu niipate kwa mabondia wenzangu.
Sasa baada ya ushindi huu unamtaka bondia gani sasa?
Mimi kila siku nasemaga kwamba Tanzania siwezi nikamtaja kwa mabondia naomtaka bondia gani, lakini kwamba mimi milango iko wazi kwa yoyote, kwa yoyote na mtu, yani mtu yoyote. Kwamba nikisema kwamba Tanzania nimfikirie bondia wa hapa Tanzania, nitakupa malengo yangu sijafikisha, kwa sababu mimi malengo yangu nafikiria mbele kwamba nikapigane na mabingwa hao, yani mabingwa kabisa, nichukue mikanda huko nje nilete hapa. Lakini kwa Watanzania wenzangu bado siweka mawazo nipigane na mtu gani, kwa sababu wengi wao wananijua mimi na mimi nawajua wao. Lakini vile vile sio kwamba namkataa bondia yote, mimi yoyote yule Tanzania ndapiga naye bila wasiwasi. Milango iko wazi na mapromota wasiniogope kwamba kusema labda akimtaka bondia fulani atataka hela nyingi. Hapana.
Bwana, 21 unaingiaje? 21 unaingiaje? 21 unaingiaje?
Tarehe 21.
Mwakani tutegemee nini?
Mimi mwakani bado niseme challenge yangu natafuta mabingwa wa dunia. Yaani mabingwa wakubwa wakubwa ambao mimi nitatana. Lakini kwamba nikisema naweza kumfikiria bondia hapa Tanzania, malengo yangu atakapo bado hayajafika.
Kuna malalamiko kwamba Malawi wamekuwa wepesi sana kwetu. Labda unahisi nchi gani nyingine waletwe?
Hapana. Wamalawi sio rahisi, kwa sababu kwa bondia kusema rahisi. Watu Tanzania kwamba nimempiga raundi ya pili kwamba ni bondia mwepesi. Hapana, yule ni bondia mgumu, hata rekodi yake tulimfuatilizia. Yule ni bondia mgumu. Ila sema kakutana na mzuri zaidi yake. Ndio maana tumempiga.
Kwa hiyo tuendelee kwa Malawi.
Mimi nasema vipi? Hata mara kwanza nilisema kwamba mimi nataka challenge. Challenge iko vipi kwangu mimi? Mimi challenge nataka bondia nipigane naye ambaye ni mzuri. Na nikimpiga yeye atakapokuja kujifundisha. Kwa hiyo mimi nachotaka tuletewe bondia wazuri. Yaani wazuri kabisa, wajue kwamba huyu ana mkanda wa ubingwa fulani, watuletee hapa tupate challenge kubwa.
Asante sana.
Tuibie siri, aina gani ya mazoezi ambayo unakuwa ukiyafanya hadi unakuwa TKO, knockout?
Mimi mazoezi ninayofanya ni ya kawaida. Ila sema walimu wangu wana viwango vikubwa sana. Kwa sababu ukiangalia mimi walimu wangu ni walimu wa kwenye ngumi za amacha. Ukiangalia ngumi za amacha zina msingi wa ngumi, kwamba bondia yote unaanza ngumi za amacha anaanzia msingi kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo ndio maana unakuja kukuta mabondia kama sisi ni wazuri sana, kwa sababu tunajua misingi yote kuanzia chini mpaka juu. Kwa sababu hii kama grade inayofikia mimi kufikia Olympic ni grade moja kubwa sana duniani. Kwa hiyo mimi naweza ukanifananisha na mabondia kina Mayweather, kina Pacquiao ambao tumecheza Olympic. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ndio standard mojawapo yangu mimi, nashukuru kwamba nimeanzia chini mpaka juu. Ndio maana ngumi nitakuchezea standard kabisa. Kama jabu tunaona jabu, kama right tunaona right, amba kati tutaona amba kati. Ndio hiko.
Asante.
Nashukuru.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.